اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا.
Mwana wa Mungu. Aha. Hiyo ni maoni yako. Ni vizuri pia kuamini kama Yesu mwana wa Mungu. Je, kuna mahali popote, kuna mahali kati ya mama na baba, nani anajua mtoto ni wa nani?
Wote wawili wanajua kwa sababu wote ni wazazi.
Eh?
Wote wanajua kwa sababu wote ni wazazi.
Asante, subiri hapo. Mpe mwalimu wangu mic. Mpe huyo mtu wa nyumba. Mtu wa nyumba. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mwaura.
Mwaura. Mwaura, mimi najua ni mkweli. Watu wa nyumba, watu wa mlima, najuanga huwa waseme uongo. Mimi nataka tumwekee maneno wazi. Kati ya mama na baba, nani hujua mtoto ni wa nani? Mama. Mtu asijui kama unaelewa, mpe huyo mwingine. Peter.
Ndio.
Jina kubwa hilo. Taenda tafsiri yake katika Biblia utasikia, hata labda utaliacha hilo jina. Kati ya mama na baba, nani anajua mtoto ni wa nani?
Mama.
Mama. Rudisha maiki mpaka kwa Mtua. Mtua, wewe uko na mke?
Hiyo ni swali, but turudi kwa Injili. Tuachane na hayo.
Tuachane na hiyo.
Yeah.
Mtu anajua kwamba mtoto ni wa nani ni mama. Unaweza kuwa wewe baba unalea watoto ambaye si wako. Mama anaenda kwa jirani anachukua analeta mbegu hapa.
Swali kidogo.
Ngoja tulia kwanza. Ndio nataka nikufafanulie. Mama anaenda huko analeta watoto, wewe unalianga tu watoto. Alafu katoto kingine kanatokea kanakupenda kweli, wewe unakapenda kweli. Kumbe ukienda kwa DNA kadabla jirani. Sasa turudi hapa. Yesu mwana wa Mungu, sawa?
Wacha ulize swali. Wacha.
Sawa, tutaenda tu. Yesu mwana wa Mungu. Wewe ndiye imani yako. Sasa nakupa chance. Golden chance. Labda kanisani huwezi pata chance kama hii. Hapa leo unapata chance. Unalo swali lolote kuuliza Waislamu? Mimi likinishinda na walimu wangu hapa. Likitushinda na mashehe wa msikitini tutawaita pia. Na kusema sijui pia si makosa, sio dhambi.
Okay, sina swali.
Una swali?
Yeah, swali.
Mimi nikuulize swali?
Niulize.
Asante.
Kama niko na jibu itakujibu.
Asante. Muamini Bwana Yesu?
Yeah.
100%.
Yeah.
Akisema kitu utakataa au utakubali?
Siwezi kataa.
Huwezi kataa.
Yeah.
Utakubaliana naye.
Yeah.
Akienda akisema tuende left, tunaenda left wote.
Yeah.
Akisema tuende right, tunaenda right wote. Sawa?
Yeah.
Mpe huyo. Ndio. 3:11.
Luka.
Luka.
Kitabu cha Luka 3:11 inasema.
Inasemaje?
Wenye kunukuu maandiko ya Biblia na kuiandika inasema.
Mtu angalia, jamaa anaweza kuwa anasoma labda asomi si wenyewe. Angalia hapo, najua ni msomi.
Tusome maandiko ya Biblia.
Mtu wa nyumba amesikia raha. Yaani mimi napendezwa na wewe. Mtu wa nyumba wewe. Ngoja nitakuja kwako tuongee maneno vizuri.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe mic. Chukua mtu. Huyo anazungumza ni nani? Bwana Yesu, sawa? Zungumza kwa mic. Usiogope, umekula lunch? Kama hujakula naweza fanya mpango hapa. Sheikh, fanya mpango kidogo ama chai nini? Usiongee kinyonge, usiogope hao Waislamu. Sisi tunakulinda na hata ukitaka tukusindikiza mpaka nyumbani tuko tayari, kwa sababu tumeamrishwa na Qur'ani. Sawa? Usiogope. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe na sio kuwa na nini? Irudiwe.
Luka 3:11 inasema mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini? Kati yangu mimi na wewe nani aliyovaa kanzu?
Wewe.
Mimi. Kwa hivyo ni kanzu. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Wewe unayo?
Hapana.
Unaonaje tufuate maamrisho ya Yesu? Mimi na kanzu kama tano nyumbani. Nichukue moja nikupe. Mafundisho ya Yesu si yangu. Nasemaje? Nikupe kanzu?
Hapana.
Kwa hivyo unampinga Yesu?
Swali yangu ni
Tulie kwanza. Tumalize hapo alafu tuje kwa swali. Unampinga Yesu, unamfuata?
Pigi nafuata.
Unamfuata. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Kanzu.
Mimi na kanzu kama tano nyumbani. Mimi nataka nifuate masharti ya Bwana Yesu. Nikupe kanzu moja, unasemaje? Wewe kipenzi cha Bwana Yesu, unampenda. Na tulikubaliana kuanzia mwanzo. Yesu akisema twende left tunaenda left. Akisema tunaenda right tunaenda right. Unasemaje? Nikupe kanzu moja kwa mafundisho ya Bwana Yesu.
Mwenye anataka unampea.
Hapo Yesu hakusema mwenye anataka. Chukua hiyo kitabu mwenyewe soma hapo. Unionyeshe mahali Yesu amesema mwenye anataka.
Anzia juu, hata chakula alianzia kwa chakula hapo juu. 9.
Naambatana na swali lako.
Aone kama atachukua ya kwanza.
Mimi sina jibu ya hapo.
Wewe unajibu.
Yeah.
Kwa hivyo mpendi Bwana Yesu?
Sijasema simpendi.
Eh, unampenda.
Yeah. Yeah.
Na mbona umekataa? Hii vile anavyosema. Nikuonyeshe ingine? Mafundisho ya Yesu mwenyewe, nikuonyeshe ingine?
Yeah.
4:16. Sikiliza. Hiyo ni maneno ya Yesu. Na sio wewe peke yako, mpaka wengine wasikilize. Na mnaandika mahali.
Mathayo. Mathayo.
4:16 inasema akaenda Nazareti.
Mathayo.
Mpe. Nani huyo?
Yesu.
Asante. Tuko pamoja? Mpatie.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku.
Asante, mpe. Nani huyo?
Yesu.
Tuko pamoja?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Tutakatiana na mambo ya Yesu kweli? Tutakubaliana nayo, si ndio?
Yeah.
Ah, twende, mpe, endelee.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Naam.
Na siku ya Sabato
Safi. Siku ya ibada alifanyaje?
akaenda sinagogi.
Kama
Akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
desturi yake. Mpe. Yesu desturi yake. Kwanza unajua maana neno desturi? Desturi kawaida ya mtu. Kama kawaida ya mtu akipita barabara hii, ikifika tu saa 7, akipita tu hapa anaingia kwa hiyo hoteli saa 7, anakunywa chai yake. Desturi ya Bwana Mtua. Desturi ya Bwana Yesu, siku ya ibada alikuwa anaingia kwa nyumba moja inaitwa sinagogi. Sawa? Upo?
Yeah.
Tuko pamoja?
Yeah.
Sinagogi ni nini? Kwa lugha ya Kiswahili nyepesi, kwa sababu sinagogi si lugha, sinagogi sio Kiswahili. Mimi nasema ni bucha. Ye bucha ya nyama ya mbuzi. Wewe unasemaje?
Sijui ni nini.
Hujui? Kati yangu mimi na wewe na Biblia tufuata gani?
Biblia ndio inasema ukweli.
Biblia ndio inasema ukweli.
Usinifuate mimi.
Eh?
Usinifuate mimi. Fuate Biblia.
Aha. Tusikufuate wewe wala usifuate mimi. Tufuate Biblia inasema ukweli. Wale walitafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wanaweza zungumza maneno mengine kidogo inaweza poteza watu.
Hapana.
Muonyeshe ajisomee mwenyewe. Mpe mwenyewe ajisomee.
Haya, jisomee mwenyewe kamusi ya dibaji ya Biblia inasema Sinagogi.
Sinagogi sasa. Tunatafuta mpe mwenyewe asome.
Maelezo kamili.
Mpe mwenyewe asome, mpe mwenyewe asome Mtua. Mtua chukua mic, jisomee mwenyewe. Najua hiyo elimu ulifika, ulisoma vizuri. Nyinyi ni wale vijana tunaita Gen Z. Ah, msomee.
Haya, acha tumsomee sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sio bucha.
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Tunaambia sinagogi ni nini?
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi. Wewe umesema nyumbani wapi? Mimi kwetu nyumbani Busia, wewe?
Kitui.
Kitui.
Yeah.
Wakamba kama kabila, sawa? Wamejenga msikiti. Mkamba kama kabila, huyu Mkamba amejenga msikiti, huyu Mkamba amejenga kanisa, huyu Mkamba siku ya ibada akaingia kanisani, dini yake itakuwa gani?
Kanisa.
Yeah. Mkamba kabila. Lakini Mkamba anaingia kanisani, dini yake itakuwa gani?
Kristo.
Mkristo. Huyu Mkamba amejenga msikiti, kaingia msikitini kwenda kuabudu, dini yake itakuwa gani?
Muislamu.
Muislamu. Yesu Myahudi, Myahudi kabila, akaingia kanisani, dini yake itakuwa gani?
Rudia tena.
Myahudi kama kabila anaingia kanisani, dini yake itakuwa gani?
Mkristo.
Kristo. Huyu Myahudi kama Yesu kaingia msikitini, dini yake gani? Mpe dini.
Muislamu.
Muislamu. Ina maana kwamba Yesu ni dini yake gani?
Muislamu.
Tunaambiwa na kitabu gani? Takbir! Angalia, nikafanya research. Mimi nilikuwa huko mahali ulipo. Nikaangalia yaani hapana mchezo, mimi nakaa huku pande na Yesu huku huko anakunywa supu. Nikasema haiwezekani, lazima nifuate huko huko. Nikaamua, nikavuka, nikakuja pande, niko na Bwana Yesu msikitini. Wewe uko kanisani na nani? Bado nafikiria, mpe huyo. Mpatie mtu wa nyumba.
Haya.
Mtu wa nyumba.
Mwaura.
Mwaura.
Yes.
Wala hata leo. Yes. Umesikia maneno?
Nasikia.
Imeingia vizuri? Ni maneno yangu?
Sio yako.
Si yangu. Nimesoma wapi?
Biblia.
Wewe pia unampenda Bwana Yesu?
Kabisa.
Yeye ako wapi? Tumepata kwa Biblia kwa wapi? Msikitini, sio? Wewe uko wapi? Kanisani. Sasa uko na nani kanisani na Yesu ako msikitini? Na mimi na Yesu tuko msikitini. Yaani leo firimbi ikipigwa na Mungu, unapata mimi Yesu tumepangana foleni na mimi na Yesu huko. Wewe ukipiga unaangalia angalia huko unaona kumbe Yesu huko huko. Ukitamani kuja pande inakuwa imewekwa mpaka. Unaonaje umfuate Bwana Yesu sasa hivi tuwe naye msikitini? Free of charge. Sisi hatulipishi kadi sijui shilingi 500, hapana. Hatukupeleki kwa maji, hapana. Ni maneno tu unatamka ukiwa pale, basi. Free of charge. Ama una swali?
Una swali?
Uliza. Ndio maana nisema watu wa nyumba usiguze mlima. Ukiguza mlima itakuwa ni mbaya. Utasikia wewe, utasikia wewe buto. Ukiguza mlima itakuwa ni mbaya. Uliza, najua watu wa mlima wanakuanga kweli. Uliza swali.
Sasa nauliza.
Kabla ulize, kabla shikilia hapo. Dada, habari? Habari yako dada? Wazungu wanasema ladies first. Njoo nikusalimie kidogo. Nilitamani tu nisikie sauti yako kwa mic hapa. Njoo tusalimiane dadangu. Dadangu mzuri. Wewe ni kama dadangu ambaye ananifuata mgongoni.
Sheka asimame.
Njoo, naomba tu salamu zako. Yesu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Wewe unampenda Yesu? Umpendi? Wewe ni Mkristo? Dini gani? Hebu njoo kwanza, sisikii masikio yangu. Njoo uzungumze tu kwa mic hapa alafu utarudi. Njoo. Njoo kidogo. Njoo tu kidogo. Mimi nakuita jamani. Labda ujue kuna zawadi gani nataka kupa, labda na 100 nataka nikupe zawadi. Shilingi 100. Utakataa? Njoo. Ai. Hapa mimi naona warembo hapa, naona tutatoka wengine kama watutaki. Uliza swali.
Sasa swali langu ni Yesu anasema alienda msikitini.
Ndio. Sio nimesema.
Sio wewe, ni Biblia.
Asante. Mimi napendanga ukiweka maneno maura hivyo. Mimi napata raha sana.
Lakini si zote. Si zote ni wake, si ndio?
Kwa nani?
Si wa Mungu. Sisi sote ni wa Mungu.
Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Safi.
Tumeumbwa na Mungu.
Ndio. Hata Yesu pia ameumbwa na Mungu.
Ameumbwa na Mungu.
Safi.
Lakini sio Mungu alienda, ni Yesu alienda.
Ndio.
Yeah?
Wewe hiyo kiti kimevunjika, usigawanye. Hiyo kiti kimevunjika tafadhali. Shikanisha tu hivyo. Wewe unaendanga kila Jumapili, unaenda kanisa gani?
Mimi Mkatoliki.
Mkatoliki. Sala Maria. Twende.
Sasa
Sala Maria. Ndio tunataka Tujibue jibu hapo. Sala ya Maria. Umeenda kwa Mungu ndio tunataka tunaenda kwa Mungu huko. Sala ya Maria. Haya, sasa unaona? Mimi sinakwambia haya maneno yote nilikuwa najua.
Sawa.
Mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu. Kwa hivyo Maria mama wa nani? Zungumza kwa mic. Maria mama wa nani?
Mungu.
Mungu ambaye ameumba mimi na wewe, si ndio? Ako na mama yake ambaye anaitwa Maria. Ah, tena tunaacha hii. Mbona mimi nilisema watu wa mlima wanazungumza ukweli.
Sijakataa kuongea. Sina
Sasa ndio sasa mtu usiende mahali kidogo. Yaani mtu ukichomoka namna hiyo utakuwa unanikosea jamani. Hata chai ndio anaenda kuleta yule mama ameenda kuleta chai.
Nitaomba msamaha.
Eh?
Nitaomba msamaha.
Dakika ngapi nikupe? Dakika 10. Shikilia, angalia time hapo dakika 10. Mwaura tulikuwa tunazungumza.
Sasa unajua
Sijajua sasa ndio nataka kujua.
mimi nilikuwa nataka kujibu swali lako.
Haya sasa jibu. Swali gani sasa ni?
Sasa Nasema sisi zote ni kuumbwa tuliumbwa, si ndio?
Na Mungu.
Na hakuna mtu ameambiwa ati ufuate hii dini ama hii ama hii, si ndio? Sisi wa Kristo waka tunasoma Biblia.
Wewe mnasoma nini?
Tunasoma Biblia, si ndio?
Yesu aliumbwa na nani? Na Mungu, si ndio? Huyu Yesu ambaye sisi tunamwamini wote, mimi sisi Waislamu na wewe Mkristo, tunamwamini kabisa.
Tunamwamini
Wengine wanasema ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu tunamwamini kama mtume wa Mungu, kama kulingana na yeye vile vile alivyozungumza. Huyu Yesu ambaye ameumbwa na Mungu ndio mwalimu wangu na wewe, si ndio?
Kweli.
Tunapata kwamba siku ya ibada yeye anatufundisha mambo ya Mungu. Akikwambia hili neno ni mbaya, unaliacha. Akisema hili liko sahihi, tunalifuata. Yeye ni mwalimu mwema. Unapata siku ya ibada anaingia nyumba gani?
Anaingia msikiti.
Asante. Bi maana alikuwa kwamba anataka sisi wote tuingie wapi?
Msikiti.
Mbona mimi niko msikitini, wewe uko kanisani, uko na nani?
Sasa niulize, kanisa ni nini?
Aha. Kanisa ni nini? Najua kila daktari ako na nini inaitwaje? Na ugonjwa wake anapotibu. Kwanza nitakujibu katika Qur'ani, nikwambie Uislamu ni nini. Uislamu kwanza, Qur'ani 6:126. 6:126.
6:126 inasema,
Angalia Qur'ani. Mwaura kwanza ushaiona Qur'ani ya Uislamu?
Qur'ani
Mpe mic. Mpe mic. Ushaiona? Ushaiona?
Ndio, nimeshaiona juu si mara ya kwanza ati kusikiza hiyo funzo.
Uliiona wapi? Wacha kusikiza, kuiona na macho hivi.
Sikuiona wapi? Niliona tu ikihubiri hivyo.
Wapi huko?
Githurai.
Kwa Githurai. Pale 45.
45.
Asante. Kumbe ni mzuri.
Kwa ufupi anajua mahubiri.
Anajua mahubiri. Uislamu ndio huo. Sikiliza.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu.
Sikiliza. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe mic. Tunaambiwa na hii. Kwanza inaanza na hii. Alafu dini ya, kumbe dini ina jina yake ya Uislamu. Ndiyo njia ya Mola wako ilifanyaje?
Kunyooka.
Hiyo njia kama hii inakuwa na jina yake. Sawa?
Sawa.
Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hiyo njia yenyewe ni dini, ndio dini yenyewe ndio Uislamu.
Sawa.
Mpaka tuko pamoja?
Kwa sawa.
Sasa kama Mkristo ukiniuliza mimi kama Muislamu Ukristo ni nini? Siwezi kujibu kwa sababu ndio Mkristo ungeniambia Ukristo ni kitu gani.
Unajua kitu moja?
Sijui, sasa ndio nataka nijue.
Umesema tumekuja mafunzo, si ndio?
Ndio.
Mwalimu hawezi kuambia akuambia kitu fulani ni hii, umuulize akuambie ati wewe umwambie. Si wewe ni unastahili kuniambia.
Mimi ndio nastahili kuambia.
Juu wewe ni wewe mwalimu.
Mimi ndio mwalimu. Sasa Ukristo kwanza, dini Ukristo. Jina inaitwa dini, yani kwenye Biblia. Nisikilize vizuri Mwaura.
Nasikiza.
Neno Ukristo dini ndani ya Biblia kwanza hakuna. Hakuna. Na kama nitakuwa nimedanganya, kama yupo mtu anajua, anakaa pale. Ananionyesha. Jina neno inaitwa Ukristo dini.
Ndani ya Biblia kwanza hakuna. Unanielewa?
Kuelewa?
Mpaka hapo tumeelewana?
Sawa.
Asante. Ukristo kama dini kwanza ilianzishwa na wanadamu. Kwanza dini inatoka kwa Mungu ama inatoka kwa mwanadamu?
Labda uniambie.
Dini inatoka kwa Mungu. Haiwezi anzishwa na mwanadamu. Dini inaanzishwa tu na Mungu mwenyewe. Unanielewa?
Kuelewa.
Sisi kama Waislamu
Tumsaidie, nimepata kuingia katika Uislamu ni maneno mangapi? Mawili tu, asisi hatubatizi. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:10 ni kukiri maneno. Yale maneno ukiyasema unakuwa Muislamu. Isaya 62:2 nasema ukisilimu unapewa jina jipya. Sasa rudia yale maneno. Sema bismi, hii kidole ya kulia. Sema bismi. Inua tu. Haya. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Rahim Ash Hadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Rahim Ash Hadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir. Tayari umekuwa Muislamu. Sasa nataka huyu arudi yale maneno kwa Kiswahili ujue tafsiri yake. Sema, nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu hapana Mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja.
hapana Mola apasaye kuabudiwa ila Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Tayari umekuwa Muislamu. Kuna kitu yote umefanyiwa? Hakuna. Au maneno yamekufanya ukakuwa Muislamu. Sasa kuna jina katika majina, sikia Biblia inasema nini? Isaya 62:2 mwalimu. Haraka haraka kidogo ndio tufunge. Ehe.
Changamka ndio twende.
Nini hata?
Changamka basi.
Haya.
Inasema hivi:
Aha.
na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Aha. Ndio. Aha. Mpe. Majina yako kamili ni gani? Daniel nani?
Daniel Mwarite.
Morite.
Mwarite.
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 Masai.
Atoko pande gani kakangu?
Ni Masai huyo.
Masai, si ndio? Sasa majina mazuri ya Kiislamu ni gani unaona ile nikiitwa hii nitafurahia? Jina yote ile unaona ukiitwa hii mimi napenda hiyo jina ya Kiislamu ni gani?
Ali.
Ali. Kuanzia leo utaitwa Ali na hiyo ndio jina yako. Takbir. Tayari ushakuwa Muislamu. Utaitwa Ali Mwarite. Karibu sana katika Uislamu. Kitu ambacho naweza kuambia, fuata Uislamu, usifuate mienendo ya Kiislamu. Kuna mzee hapa na